Ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo, tafadhali subscribe. Asante. Hii leo baada ya kushuhudia mchezo mkali wa Muungano Cup kati ya klabu ya Simba Sports ya Dar es Salaam dhidi ya KVZ ya huko visiwani Zanzibar, huku tukishuhudia klabu ya Simba Sports Club ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mabao ya Simba alifungwa na Fredi Michael Koblani, huku lingine likipatikana kwa njia ya mkwaju wa penalti ambapo Israel Patrick Mwenda aliweza kusukumiza penalti hiyo katika nyavu za KVZ. Lakini tukio ambalo limezua mjadala katika mitandao ya kijamii ni baada ya kocha Abdelhak Benchikha kutoa amri penalti ambayo Israel Patrick Mwenda amepiga isipigwe na kiungo wake mshambuliaji Willy Somba Onana ambaye alihitaji kupiga penalti hiyo, lakini kocha Abdelhak Benchikha aliweza kugomea upigaji wa penalti kwa mchezaji huyo ambaye ni Willy Somba Onana. Badala yake Israel Patrick Mwenda ameweza kupiga penalti hiyo na kuiandikia Simba bao la pili. Bana, tukumbuke Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa klabu ya Simba hapo miaka ya nyuma kidogo. Hivi sasa amekuwa akipiga vijembe sana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoa matamshi ama akikashifu timu hiyo kushuka kiwango na kuwa dhaifu mbele ya klabu ya Young Africans, huku akiita jina la Kolo ambalo msemaji huyo amekuwa akilisema mara kwa mara juu ya klabu hiyo na kutofanya vizuri kwa klabu hiyo ambayo hivi sasa inapitia hali ngumu ambayo imezua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kisha washabiki kutoa lawama ndani ya uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, yapi maoni yako? Shusha maoni yako. Bye bye.